Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Rais, shukrani kuu ni kwa Mwenyezi Mungu Rahimu aliyeumba nchi hii ya Tanzania na aliyetuumba sisi viumbe wake na kutusahilisha kuvimiliki na kuviongoza. Aliyekuumba wewe, aliyekujua kabla hujatungwa mimba, na aliyejua utazaliwa lini, na aliyejua utayapita mapito gani, na hatimaye atakupa dhamana kubwa hii ya kuliongoza taifa lako. Tukio la leo, Mheshimiwa Rais, ni tukio ambalo sisi sote tunastahili na hatuna wajibu kwa dhati kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yote haya, Mheshimiwa Rais, bila uwepo wa Mungu, bila nguvu za Mungu, bila ulinzi wa Mungu, pepo za hari na shari zingetumaliza. Bila uwezo wa Mungu, bila uwepo wa Mungu, bila ulinzi wa Mungu, Mheshimiwa Rais, uzalendo wako na ujasiri wako usiomithilika usingekuwepo. Na kwa sababu taifa hili leo katika haya tunastahili kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba tumshukuru Mungu kwa Zaburi ya 67 aya ya 6 hadi ya 8. Watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake Mungu, Mungu wetu ametubariki. Mungu atubariki, atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Hii, Mheshimiwa Rais, ndio sala yangu kuu ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Na leo, Mheshimiwa Rais, ukiwaona watu ambao ni wagumu kulia wanalia, ujue wanamshukuru Mungu. Jana tulikuwa na wakati mgumu sana usiku. Ni mara ya kwanza nimemwona mtu ambaye katika maisha yake hata kwenye misiba ya ndugu zake halii, jana alilia. Kasmir Sumba Kyuki na Florence Luoga. Ilinigusa sana Mheshimiwa Rais, na nitaeleza kwa nini hali hiyo ilitufikia. Toka tarehe 27 Disemba mpaka tarehe 6 Januari, Mheshimiwa Rais, hatukupumzika, timu yako yote, usiku na mchana, Dodoma na Dar es Salaam, ili jambo hili likamilike. Na kweli tumeuona mkono wa Mungu. Kweli tumeona mkono wa Mungu. Shukrani za pili kuu ni kwa wewe Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Jambo hili lilipoanza na jinsi ulivyolisimamia, sisi wanadamu ambao Mungu ametuumbia mashaka na wasiwasi, hatukuamini unaweza kuchukua hatua, kwanza katika hotuba yako bungeni wakati wa kuzindua bunge, lakini baada ya hapo hakuna siku ambazo zilikuwa ngumu kama siku Profesa Mruma aliposoma hotuba yake hapa na baadaye Profesa Osoro. Wako waliojiuliza, Rais anapataje ujasiri na nguvu hizo? Nataka kuamini na nadhani ndio hivyo. Hukuwa wewe, lakini Mungu aliyekusukuma kufanya hivyo kwa faida sio ya kwako wewe binafsi wala familia yako, lakini kwa faida ya Watanzania maskini. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, uliponipa jukumu hili nilijiuliza maswali mengi, na nikiri mbele ya baba zangu maaskofu, na wako maaskofu wawili sitawataja wastaafu, ambao kuna wakati niliwapigia simu wakati wa mashaka makubwa sana. Kuna wakati Mheshimiwa Rais, niseme mbele yako, niliuliza kwa nini Mheshimiwa Rais amenipa mimi kazi hii ngumu ya lawama Ya kubezwa, ya kupuuzwa, ya kudhihakiwa rais mwenyewe na sisi tunayofanya kazi hii. Na hata jana hayo tena yametukuta. Lakini Mheshimiwa Rais, imani yako ulionipa na watu ulionipa, kazi uliotupa, tumeifanya kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote na kwa uwezo wetu wote. Naomba niombe msamaha kwako na kwa Watanzania wote kwa lolote litakalokuwa limepungua, limetokana na ubinadamu wetu na labda upeo wetu sio. Lakini muwe na hakika, Mheshimiwa Rais na Watanzania wote, tumefanya kazi hii kwa limetokana na ubinadamu wetu na labda upeo wetu sio. Lakini muwe na hakika, Mheshimiwa Rais na Watanzania wote, tumefanya kazi hii kwa moyo wetu wote, akili zetu zote na nguvu zetu zote. Niruhusu Mheshimiwa Rais nitaje timu ulionipa na ambayo leo nakukabidhi timu yako tena kwa moyo mkuu wa shukurani kwako kwa kazi kubwa walionisaidia kuifanya katika majengo haya. Tumekula hapa, tumelala hapa, tumeshinda hapa. Ukarimu wako si wa kawaida. Profesa Florence Dominic Andrew Makinyika Luoga, Profesa Abdulkarim Mruma, Profesa Nehemiah Osoro, Dr. Yamungu Kayandabila, Bwana Doto James Mgosha, Bwana Geoffrey Mwambe, Bwana Adolf Ndunguru, Bwana Andrew Masawe, Bwana Kasmir Sumba Kyuki, Bwana Ben Usaji Asubise. Mheshimiwa Rais, baada ya kunikabidhi timu hii, nikushukuru kwa kuniruhusu niteue vijana ambao wamekuwa na sisi katika utaalamu. Mheshimiwa Rais, vijana hawa wamefanya kazi kubwa, na kuhakikishia Mheshimiwa Rais, sisi tumefikia umri wa kustaafu, wao wataifanya kazi hii vyema na bora kuliko sisi tuliofanya nao kazi. Bwana Andengine Mwaipopo, Michael Kambi, Mikaeli Kambi, kama lilivyo jina lake ni malaika mkuu, Royal Lianga, Teddy Sirikulwasha, kuja na udhuru, Andrew Mwangakala, mtunza siri mkuu, na Makindi Masandeko na Danstan Daudi. Mheshimiwa Rais, hiyo ndio timu ulionipa, na leo nakushukuru sana kwa kutuamini tuifanye kazi hiyo. Na leo katika shughuli hii, Mheshimiwa Rais, tutasaini mikataba 9 na baadaye itaelezwa ni mikataba gani. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa kwa ufupi ya awamu 3 za majadiliano haya. Awamu ya kwanza, Mheshimiwa Rais, ni ile ambayo ilisimamiwa na Profesa John Thornton, mtu muungwana kabisa. Mheshimiwa Rais, ulinipa heshima kubwa ambayo sikuistahili ya kuwa mimi na wewe na Profesa John Thornton na balozi wa Canada wakati huo, ulipomweleza Profesa John Thornton mambo ambayo kampuni yake imeifanyia nchi hii yasiyokuwa mazuri. Mtu yule ambaye leo Mheshimiwa Rais ameshindwa kuja, anaumwa moyo. Watanzania mfahamu, Profesa John Thornton hakubishana na Mheshimiwa Rais. Alimwambia Mheshimiwa Rais, ni kweli mikataba hii ni mibaya na ni lazima irekebishwe.
Na Mheshimiwa Rais alimwambia John Thornton, sitaki mikataba hii ibadilishwe kwa faida yangu. Fedha yote itakayopatikana itakwenda kwa elimu ya wasichana na wavulana wetu, afya ya watoto, mama zetu na wazee wetu, miundombinu kwa ajili ya Watanzania. Na alitumia neno moja gumu, na Mheshimiwa Rais uniruhusu na mimi niwe mwazi. Sema ndio maana nimekuita hapa na nimetaka uje wewe bila kubeba chochote, kwa sababu nyinyi mmezoea kuwapelekea marais wa Afrika mifuko ya pesa. Na mazungumzo yale Mheshimiwa Rais ndio yaliyozaa awamu ya kwanza ya majadiliano ambayo yalitupelekea Mheshimiwa Rais tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka 2017 kusaini yale makubaliano ya awali ambayo yalikuwa na mambo makuu yafuatayo. Moja, kuunda kampuni mpya itakayochukua nafasi ya Acacia ya kusimamia migodi na miradi yote ya Tanzania, yaani Bulyanhulu, Buzwagi na North Mara, kwa misingi ya uwazi na misingi ya serikali kushiriki kikamilifu katika usimamizi na uendeshaji wa kampuni hizo. Na kampuni hiyo kuanzishwa Tanzania na kuwa Tanzania na kufungwa na kampuni ya Acacia London na ofisi ya Johannesburg. La pili ambalo hatujakuwa tumelitarajia kwenye sheria wala popote ni wao kukubali sasa sisi kuchangia share ile ya economic benefit 50 kwa 50. Ni pia ulikuwa ni msimamo wa John Thornton, alikuahidi na aliusimamia, ikiwa ni pamoja na Tanzania kupata asilimia 16 ya hisa. Na Mheshimiwa Rais, niruhusu nilieleze hizi hisa zetu hizi asilimia 16 hapa Tanzania zinaitwa undiluted, sio diluted. Na wewe ni mtaalamu wa kemia. Wale wenzetu wa nchi nyingine za Afrika asilimia zao hizi hisa zao ni diluted. Maana yake kila huyu mwanahisa mkubwa anapoongeza mtaji wake na yeye asilimia inashuka kama hatanunua hisa kwa kulipia. Sisi kila akiongeza mtaji wake, sisi bila kulipia ni asilimia yetu 16 ya mtaji huo mpya. Ni mafanikio makubwa. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, hatutapoteza na muda ambao hawayaoni hayo. Lakini tatu, tumekubaliana kabisa na Mheshimiwa Rais katika mkataba huu mambo mengi yatafanyika na ambao ningependa mimi nisiyaseme watakayoyafanya, ayaseme mwenyewe Mark Bristow, ili Watanzania wajue. Pamoja na haya mengine yapi mengine tumeweka. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tuliingia katika awamu ya pili sasa ya kujadili hii mikataba 9. Mheshimiwa Rais, hicho kipindi kilikuwa kigumu. Hawakuwa hawa, walikuwa wenzao ambao hawapo. Wale, Mheshimiwa Rais, sipendi kuwataja majina, hawakutaka mikataba hii itiwe saini na tufanikiwe huko Toronto na London. Kila tulipokutana na kukubaliana, kesho yake walibadilisha. Yeah. Na Mheshimiwa Rais, wenzangu wanafahamu, tulifika mahali Mheshimiwa Rais, nilitaka kuingia dhambi ya kukata tamaa. Mnakubaliana, wanaondoka. Na vitimbi hivyo Mheshimiwa Rais viliishia wenyewe huko Toronto kufukuzana kazi. Na leo nataka nimshukuru Luteni Kanali mstaafu Richard Williams, mtu muungwana aliyejitahidi kwa juhudi zake zote, lakini alishindwa na wenzake walioamua kuhujumu. Na Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, ningetamani sana baada ya haya kumwalika Tanzania Richard Williams kuja kumwambia, ulipiga ngwe yako, ulipigwa vita, lakini hatimaye tumefanikiwa.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.